Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wakati mbunge akiongea kuhusu kero, katika mambo mengi aliyoongea, moja akasema changamoto ya barabara, changamoto ya barabara. Na ningependa kwa nafasi hii kumkaribisha Waziri wa Ujenzi aseme kidogo. CCM oye! Hebu Mheshimiwa Waziri, tuambie kidogo kuhusu kero ya jumla ya barabara, alafu mimi nitaongelea lile la barabara za mitaa.
Nkwenda oye! Kyerwa oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nikiri wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko Morogoro, nilivyoambiwa kwamba unakuja mkoa wa Kagera, niliomba kibali ili niwahi hapa Kyerwa nijisalimishe kabla hujafika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli barabara inayounganisha wilaya zetu mbili kutoka hapa Kyerwa mpaka Karagwe pale Omurushaka ni sehemu ya ahadi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo wewe ndiye mtendaji mkuu wa chama chetu ukimsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi. Umefika mkoa wetu wa Kagera kukagua ilani ya Chama cha Mapinduzi ikiwemo kero hii ya barabara ambayo wananchi hawa wana kiu kubwa ya kusikia mipango ya serikali. Mheshimiwa Katibu Mkuu, cha kwanza kabisa ambacho nikiseme mbele yako pamoja na wanakyerwa, mchakato wote tumekamilisha, upembuzi yakinifu ulishafanyika, usanifu wa kina ulishafanyika, manunuzi yalishakamilika na mkandarasi tumeshampata. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hivi ninavyozungumza, mkandarasi baada ya kumkabidhi barabara, yani tunaita huku kwa Kinyambo ni site possession. Mwanzo bokerwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa hivi mkandarasi tena, ili mambo yawe vizuri zaidi, hata sehemu ambapo atajenga kempu kwa ajili ya kujenga hii lami ya kuanzia makao makuu ya wilaya ya Kyerwa mpaka Omurushaka, campsite anaijenga hapa hapa Nkwenda. Na barabara ikishakamilika, Mheshimiwa Katibu Mkuu, yale majengo ambayo yatajengwa hapa Nkwenda, Mheshimiwa Bilakwate ameshaleta maombi kwamba wilaya itahitaji. Kwa hiyo ni faida kubwa, ina maana barabara mtaipata, lakini vile vile hata yale majengo ya kisasa yataweza kuwasaidia wanakyerwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kuahidi kwa vile mkandarasi tumeshamuonyesha sehemu ya kujenga campsite, baada ya ziara yako mimi nitarudi tena hapa na Mheshimiwa kakangu pacha wangu Bilakwate ili mkandarasi kwa maelekezo yako Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa namna utakavyotuelekeza sisi Wizara ya Ujenzi tutarudi hapa tumkabidhi mkandarasi aje na mamitambo aanze kucharanga barabara. Lakini barabara, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa maelekezo ya chama chetu, wewe kama mtendaji mkuu ulipofika pale kwa kiwanda cha Daniel ambaye ndio mwenyekiti wa wilaya ya Kyerwa, umesema kwamba haiwezekani unaanza makao makuu ya Kyerwa unafika pale kwenye kiwanda alafu unaingia kwenye vumbi mpaka Omurushaka. Umesema mkataba huo huo tuongeze mkataba wa kuhakikisha ukitoka makao makuu ya Kyerwa mpaka Omurushaka ni lami tupu. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, hayo tunaenda kuyatekeleza, umenielekeza ukiwa pale. Kwa wanakyerwa na wanakaragwe, ndugu zangu, mimi ni kijana wenu. Chama cha Mapinduzi kinaupiga mwingi chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan Amejenga mabarabara kote nchini, lakini na sisi huku Kyerwa na Karagwe chama chetu cha Mapinduzi kinatujali na kinatupenda.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.